Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha One Point, na kama kawaida yetu tunakutana ndani ya dakika 5 tukipeana mastori makubwa makubwa yale ambayo yana trend on town. Na leo tupo na bendi kubwa, bendi mama ya Goa Nation ambayo inapatikana maeneo ya Kijitonyama. Leo tupo na mzazi mwenyewe Meja wa bendi hii. Tupate mawili matatu kutoka kwake ili tujue mwaka huu wa 2020 ametuandalia nini na nini ambacho kinajiri kati yako na mimi katika mwaka huu. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Eh bwana, mambo vipi?
Bomba bomba, inakuwaje mzazi?
Eh bwana, fresh bro.
Ah, furu kabisa, ambie mzazi.
Eh bwana, fresh. Kitambo sana katika bendi yako lakini upo kimya sasa hivi.
Ah, movement zilikuwa ziko nyingi, ndio maana watu watuone labda watusikii, kwa sababu tofauti na bendi, kunajua kuna watu wengi mimi nafanya nao kazi.
Sawa, na kwa haraka haraka, Goa Nation hadi sasa hivi inamiliki watu wangapi au inamiliki nini sasa hivi?
Ni meneja official wa Bwana Misosi, nafanya kazi na Bwana Misosi kama meneja wa Bwana Misosi. Nilikuwa nafanya kazi before na Kivurande wa Kibao Kata, ni meneja official wa Kivurande, lakini saizi Kivurande anafanya kazi na uongozi mwingine, lakini by the way bado mimi nafanya naye kazi saizi yuko na HK, lakini pia ni official manager wa Chibidayo wa Kibao Kata. Ina maana so kuna watu wengi ambao nilikuwa nafanya nao kazi, ina maana ndio maana tukawa tuko kimya sana kwenye upande wa bendi, ila this time kila kitu najua kinakuwa kina mipango. Saizi mipango tumeiweka thabiti, nimerudi rasmi kwa ajili ya kuwaletea bendi ambayo inafanya mziki mkubwa na mziki tofauti sana.
Sawa sawa. So na tukiachana na Bwana Misosi sasa hivi ndani ya bendi kuna kitu kipya kama umekigusia hivi kinatoka hivi karibuni. Nacho hicho una release lini babu?
Saizi tuna ngoma mpya ambayo inaitwa Let Me Sing ambayo tumeifanya ni special kwa ajili ya wapendanao, siku ya wapendanao ambayo tarehe 14 Ijumaa tutalilizi kazi yetu ambayo imefanyika chini ya producer mkubwa Tanzania, producer Mo Fire Again. Wengi wanafahamu na wasiofahamu kwamba mimi ni meneja pia wa Wachonga Vinyago brand, ambayo hiyo brand iko chini ya producer Mo Fire Again, na ndo tumefanya kazi yetu ya kwanza ya bendi ambayo tutaitambulisha tarehe 14. Watanzania tu wakae tayari kwa ajili ya hiyo kazi wataipata. Na pia unaweza ukaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kupata up to date za kila siku. Kama Instagram tunatumia Goanation Bendi underscore TZ, Goanation underscore bendi underscore TZ inakuwa Goanation Bendi. Pia unaweza ukawa umenifollow mwenyewe meneja Goanation Official, ni Goanation underscore official, ukawa unapata up to date zetu, ukawa unapata taarifa za kila siku ambazo zinawahusu wasanii wote ambao wako Goa Nation, wako Wachonga Vinyago na wasanii ambao ni solo artist kama Bwana Misosi, Chibidayo na wasanii wengine ambao wanafanya kazi na meneja Goa.
Ya hayo ndo machache kutoka kwa Mr. Goan ambao ni manager wa wasanii tofauti tofauti kama Bwana Misosi na wakina Matonya, Manizo na wengi ambao ni wakubwa ambao wameshafanya vitu vikubwa katika industry hii ya music. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili ujipatie mastori mengi zaidi na zaidi kutoka hapa hapa ndani ya kipindi cha One Point. Pamoja sana na karibu sana. Ndio.